Mkuu wa wilaya ya Muheza Mwanaasha Tumbo amesema lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya afya iliyoboreshwa.
Niwahakikishie, yeyote atakayelipia shilingi 30,000 na akapata kitambulisho halafu akaenda kituo cha afya akakosa huduma, naomba anipe taarifa. Ole wake mhudumu yoyote wa afya atakayemsumbua mwananchi ambaye atakayekuwa amekata CHF iliyoboreshwa kuacha kumpa huduma.
Kabla ya kuboresha huduma hiyo ya mfuko wa afya ya jamii, mwanachama alikuwa analipa shilingi 10,000 ili kujisajili, lakini kwa sasa anatoa shilingi 30,000 ambayo itajumuisha watu sita.
Mtoa huduma atakuwa anafanya kazi ya kutibu mwananchi na hatafanya kazi ya kukusanya pesa. Pesa zitakusanywa katika ofisi za vijiji na mwananchi ataenda kituoni akiwa tayari ni mwanachama wa bima, atatibiwa kwa kutumia kadi yake ya bima. Lakini katika CHF iliyoboreshwa pia mwanachama atapata huduma ndani ya wilaya zote zilizopo ndani ya mkoa wa Tanga.
Na hapa mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu pamoja na mganga mkuu wa wilaya hiyo Flora Kesi wakahamasisha wananchi kujiunga na mfuko huo wa afya ya jamii ulioboreshwa.
Unapokata hii bima unakwenda hospitali unapata dawa. Tunataka unapokata hii bima 30,000 unakwenda hospitali unapata matibabu mengine mengi. Unaweza ukapiga x-ray, nimeona pale unapiga, unaweza kupata vipimo vyovyote unavipata kwa kutumia hii 30,000. Na 30,000 hiyo inajumuisha kaya yako watu sita pale unajumuika.
Lengo ni kwamba unajiunga mapema, sio unajiunga wakati unapokuwa unaugua. Unajiunga kabla hujaugua, unakuwa umeshawekeza rasilimali fedha na unajiandikisha kwa mtendaji wako wa kijiji.
Katika hatua nyingine, halmashauri ya wilaya Muheza imenunua vifaa kwa ajili ya usajili wa CHF iliyoboreshwa vyenye thamani ya shilingi milioni 11 na kuvikabidhi kwa viongozi wa kata. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.